Tumekusanyika siku ya leo ikiwa ni mkusanyiko wa wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali pamoja na serikali katika kuweza kujadiliana ni jinsi gani sisi wote kwa pamoja tunaweza kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wanapata fursa ya kuweza kuendelea na masomo yao. Kwa hiyo lengo kubwa la mkutano huu ni kuweza kubadilishana uzoefu na kuweza kukaa pamoja kuweza kuangalia kwamba kutokana na changamoto mbalimbali katika utoaji wa huduma ya elimu jumuishi ni mikakati gani tunaweza kukaa kwa pamoja tukakubaliana. Kwa hiyo kuna taasisi ambazo zinafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano Light For the World tunafanya kazi katika kuwasaidia watoto wenye changamoto ya kuona. Lakini kuna watu wengine ambao nao au mashirika mengine ambayo yanafanya kazi katika maeneo mengine. Kwa hiyo unakuta kwamba tukikaa kwa pamoja inatupa fursa ya kuweza kuangalia kwamba kila taasisi inafanya kazi gani na kitu gani unaweza ukakichukua kutoka kwenye taasisi moja ukajaribu kuweza kukifanyia kazi. Lakini jambo lingine ambalo linatufanya tukusanyike hapa ni kwamba ukimwangalia mtoto mwenye ulemavu anahitaji huduma nyingi ambazo hizo huduma haziwezi zikatolewa na mdau mmoja. Kwa hiyo mkusanyiko huu unatupa fursa ya kuweza kuangalia sisi na wadau wengine au sisi kama wadau katika eneo hili la elimu tunaweza kufanya vipi ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kutumia rasilimali ambazo ni chache. Ukiangalia yale malengo ya maendeleo, lengo namba 17 linazungumzia partnership, linazungumzia umuhimu wa wadau mbalimbali kuweza kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kutimiza malengo mbalimbali. Kwa hiyo mkutano huu ni moja ya yale mambo ambayo yanasaidia ili kuweza kulifanikisha ile lengo la kuweza kufanya kazi pamoja la partnership. Kwa hiyo labda nizungumze kwa upande watoto wenye changamoto ya kuona. Ukienda kwenye jamii kule utakuta kwamba kuna watoto wengi wana matatizo ya macho. Wengine hawaoni kabisa au wengine wana uoni hafifu. Sasa hawa watoto unaweza ukawakuta kwenye jamii, lakini hawa watoto wanatakiwa waende shule. Kwa hiyo ili aweze kwenda shule, maana yake huyu mtoto lazima uweze kuangalia changamoto yake. Kwa mfano kama ana changamoto ya kutokuona, unajaribu kumtolea huduma na kuangalia, je, hii changamoto ya kutokuona kwamba inaweza ikatatuliwa kwa namna gani? Inaweza ikawa kwamba changamoto yake inaweza kutatuliwa, anaweza kuwa haoni lakini akifanyiwa operation au upasuaji akaweza kuona. Tunasema tunamrudishia uwezo wake wa kuona tena. Sasa mtoto kama huyo ukimrudishia uwezo wake wa kuona tena, maana yake anaweza akaendelea na masomo. Lakini kuna watoto wengine ambao wako kule shuleni kwa mfano wanasoma. Wengine unakuta kwamba hawaoni vizuri, tunasema wana uoni hafifu. Unaona? Na ili wao waweze kuendelea na masomo yao, maanake wanahitaji usaidizi. Wanahitaji vile vifaa maalum ambavyo vinaweza vikawasaidia. Kwa hiyo sisi hapo tunajaribu kuangalia na kuwasaidia vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza kuweza kuwasaidia waweze kuendelea na masomo. Kwa maana hiyo kwamba sasa tunafanya kazi pamoja kwa kupitia hawa tunaowaita walimu tembelezi ambao ndio kazi yao kubwa, kuweza kuwasaidia hawa watoto katika yale maeneo yao katika mashule. Kwa hiyo hawa walimu tembelezi maana yake wanafanya kazi kwa pamoja na walimu wakuu na walimu waliopo pale ili kuweza kuwasaidia hawa watoto waweze kuendelea na masomo. Wakati mwingine inawezekana huyu mtoto anakaa nyuma ya darasa, lakini kumbe akikaa mbele akapewa na vifaa vya kumsaidia anaweza akaendelea vizuri na masomo.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini.
Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.